Kati ya interview ambayo ulifanya ulisema kwamba hata Konde Boy namkalisha, Nay wa Mitego namkalisha. Kabisa wewe unaweza kumkalisha Nay wa Mitego au Konde Boy?
Sasa mdogo wangu sana ametega. Ni ametega mwili mkubwa. Mnago. Unaona huu? Mwili sindano. Umeona mwili? Yaani mwili yani tap. Tap. Yaani unaona yani taka nimekatika sio kana beba chuma, mazoezi haya. Mimi niko bonge, piga sana mazoezi. Nay wa Mitego unampiga kama punda, unampiga ni mpaka nampanda. Nay wa Mitego. Nay wa Mitego tukipiga naye kama raundi mbili ya raundi ya kwanza atoke. Huyo Harmonize ndo kabisa. Harmonize mwili wa poda, Harmonize mwili wa poda ule. Mimi napiga Harmonize kama mtoto nisamehe kaka mkali, napiga. Naambia rudi Wasafi, narudi.
Si familia lakini.
Asi familia sasa kwani si familia sio familia. Boxer ni mchezo, sio bifu, inabidi muelewe. Sio kama mimi nani Harmonize kanizidi kila kitu, hela, kanizidi umaarufu, nimemzidi uhandsome. Lakini kwenye kupigana pale undugu unaweka pembeni.
Umemzidi?
Mimi nimemzidi uhandsome, lakini kila kitu kanizidi hela.
We.
Labda kidogo na urefu, maana kidogo mfupi, mimi kidogo mrefu. Hicho.
Kwa Harmonize ndio uchomzidia.
Lakini kwenye ngumi hivi napiga ule mpaka sablasa. Nirudisha kwa Diamond akanitibu. Napiga mbavu ta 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 huko ni ta ta. Sana.
Isije katokea kama yale ya ndugu yako mwisho wa siku kupelekana polisi.
Ndugu yangu Baba Levo.
Umjui.
Sasa Baba Levo sio mpiga. Alafu Baba Levo sio mpiganaji. Baba Levo ana kiliba tumbo vile jamani Baba Levo. Baba Levo mtu fulani ambaye kama unea, yani Harmonize si, nimeona juzi Mbagala anajisifu nipiga machaa sasa chaa kama Baba Levo. Yaani kama leo mpige Mwijaku ujisifu au mpige Baba Levo ujisifu. Kuna watu ukiwapiga, mpige mtu kama Mudi Mnyama unajisifu. Kama nilimpiga yule jitu la kale. Wewe una haki ya kujisifu. Kama kesho nikimpiga Yusufu Mlela nina haki ya kutamba. Lakini sasa nikimpiga Baba Levo na najisifu nini tena kana kule ngumi haujui. Siku ni Harmonize akija akinipiga mimi ajisifu. Siku hivyo.
Okay, moja kati ya kitu ambacho mkali leo natamani tuweze kuzungumzia ni swala ambalo limekuwa likitrend sana kuhusiana na Harmonize kuweza kuwasaini wasanii wapya. Na wewe ni familia ya Konde Gang by the way. Harmonize amesema kwamba anakuja kuwasaini wasanii wapya wawili. Lakini pia unaona nafasi gani ya Ibraah kwa sababu kulikuwa na maneno kwamba Ibraah anataka kuondoka Konde Gang.
Mziki una speed sana. Mziki una speed, mziki una speed. Speed ambayo ipo pale Harmonize ndo ana speed pale Konde Gang. Hii Ibraah ana speed hiyo kama inahitajika, ni kama ilivyokuwa sasa kwenye lebo zingine. Yaani Konde Gang wakati mwingine inafanyisha kama na King Music. Mimi naona mpaka dakika hii lebo ambayo inafanya vizuri WCB, ukweli tuzungumze. Ukiangalia Mbosso anapambana, ukiangalia Zuchu, umeona Mbosso, yani hivyo, yani mtu pekee ambaye delay delay ni kama kwenye delay hatuwezi kumhesabia sana labda na Lavalava, lakini wengine wanajipata. Kwa hiyo hata Ibraah bado hajajipata vile. Mimi sidhani kama Ibraah anaweza akatangaza show peke yake bila support ya Harmonize afu akafanya kitu kikubwa au akajaza. I'm not sure, although Ibraah ni msanii mzuri, he's really talented, ana kipaji kikubwa, so inabidi tu akaze. Unajua wakati mwingine maisha ya sanaa kibongo sasa hivi yanahitaji ufanye vitu vingi sana brother. Inabidi upambane sana, upush sana, upambane. Usiseme mimi niko Konde Gang nipo kwa Harmonize ndio kwa umeridhika. Hapana. Inabidi ufanye. Harmonize yuko busy. Harmonize bado sio kama Harmonize kashajipata kabisa kusema kajipata, hapana. Harmonize bado naye anapambana, unajua. Maisha yana siri kubwa sana. Harmonize naye anapambana, anatamani awe namba moja, na namba moja naye anatamani kutukua, anatamani kuwa kubaki namba moja. Kwa hiyo Ibraah naye inabidi ajiongeze sana sana. Uchansoma sijui, yani inabidi naye afanye kwa sababu, lakini akisema tu amtegemea Harmonize kila siku atakuwepo tu Ibraah sababu tushamjua Ibraah, lakini inawezekana asiwe bora au asiwe msanii mkali, asiwe msanii ambaye anatenda mara kwa mara kutokana na kujiweka vile anavyojiweka. Lakini swala la Harmonize kwa wasanii I don't know, lakini natamani Ibraah bado hajafika, unajua Ibraah bado hajafika kusema anaweza kuwasainia wasanii wengine. Ibraah bado hajafika. Inabidi apambane kwanza na Ibraah. Ibraah akipambana naye akifika atakuwa fresh. Lakini pia akiwachukua wasanii wengine, you never know, inawezekana wasanii wengine wakaja wakawa na baraka zao na nyota zao kali, wakatoboa wakamwacha Ibraah pale pale, yote inaweza katokea. Mimi sina maamuzi ya kumpangia Harmonize nini afanye, yeye mwenyewe akijipanga, hata akiamua kusani wasanii 15, 20, yote inawezekana.
Lakini kwa ushauri wako unadhani kwamba kulikuwa kuna haja ya Harmonize kuongeza wasanii ama azidi kumpambania Ibraah? Kwa ushauri wako.
Kwa ushauri wangu, ampambanie Ibraah, sawa, ampambanie Ibraah, lakini wakati mwingine unajua nafsi ikitaka kufanya kitu fulani basi fanya, just do it. Kama nafsi yake ilisema inahitaji wasanii wengine afanye. Umeona bwana, ushauri sisi tunashaurigi tu, lakini mtu wa kwanza kufanya maamuzi ni wewe, kwa sababu hata mafanikio ni ukilala ukiamka, kile kitu cha kwanza kinakwambia leo nisipige mswaki, basi usipige. Hata ukishauriwa bwana usipige, Mafanikio ni wewe mwenyewe. Hisia ya kwanza inayokutuma kama leo nimekurupuka tu asubuhi, nimeambiwa chukua usafiri nenda kwa YJ, nipo hapa. Kwa sijui kwa nini nimekuja kufanya nini, lakini hisia za kwanza amenipigia peace, nenda hata mimi sijampigia simu nimekuja. Kwa mimi naendaga hata maisha yangu endana kwa oa na oa, acha na acha. That is me. Hisia zangu zinanituma hivyo, na kweli nikizifuatisha hisia zangu kuna mambo nafanikisha. Nikifuatisha hisia za watu wengine, ushauri, kuna mambo nafeli.
Okay, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa na Harmonize katika show ya Moshi, pia hapa Mbagala, alikuwa anashindanisha Posh Queen pamoja na Kajala. Kuna watu ambao walikuwa mtaja sana Kajala katika show ya Mbagala, afu Harmonize akawa anataja jina Posh Queen. Pengine wewe unamkubali yupi, Kajala au Posh Queen?
Namkubali shemeji yangu ambaye yuko naye sasa hivi Harmonize. Akiachana na Posh Queen akienda kwa mwingine na kukubali huyo. Unajua mimi upande wa kiumeni. Yaani upande wa kiumeni hauwezi kusema eti Harmonize kaachana na Kajala uzidi kubaki kwa Kajala. Wewe sio kwa upande wa kikeni. Alafu chingine Harmonize ni kijana, Posh Queen ni wasichana tu wa mjini. Kwa hiyo sio kama atakatadumu naye milele. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko upande wa Harmonize. Kuna Posh Queen kama kawaida Posh Queen. Kajala hivyo. Kwa hiyo kokote kipo, lakini chingine Kajala na Harmonize walitrend sana kuliko hata Posh Queen, kwa sababu Posh Queen bado mgeni. Kajala ni maarufu star kuliko Posh Queen. Kajala kafanya vitu vingi sana kwenye industry ya Bongo Movie, muigizaji mzuri, mtoto wake naye star, alizaa na mtu star P-Funk Majani. Kwa hiyo bado ile penzi la Kajala na Harmonize itazidi kuzungumzia kwa sababu Kajala yuko star, Harmonize yuko star, lakini Posh Queen sio star, ila nani star? Umeona? Harmonize star, Posh Queen sio star kusema kama Kajala. Kwa hivyo kwa inawezekana tu kuna watu wengine hata Posh Queen hawamjui. Unajua kuna watu wengine wanajulikana kwenye mitandao afu mtaani kumjua kipengele. Ila sisi watu ambao tunakesha kwenye mitandao tunajuana, lakini inawezekana watu wengine hata mkali wenu hawamjui. Sanaa ina vitu vingi. Sanaa ni entertainment. Entertainment ina vitu vingi. Wakati mwingine entertainment sio tu kwamba eti mimi ni mwanamuziki basi ni stick tu kwenye music. Watu wengi wanapotea. Mtu kama Ruby ndo msanii ambaye anaimba sana wa kike, anaimba sana, tunamjua. Lakini alisiki tu kwenye kuimba ndio maana akapotea. Lakini sasa mtu kama Harmonize, mtu kama Diamond sasa hivi wanafanya vizuri kwa sababu gani? Wanasiki kwenye vitu vingi. Mara leo unaona unauliza swali kuhusu Kajala. Mahusiano sio muziki tena. Yupo na Posh Queen. Kwa hiyo entertainment sana inataka hivyo, inataka vitu vingi vingi. Ndio maana kutoka mimi mkali wenu, mimi mchekeshaji career yangu. Lakini nikaona nikizidi kuchekesha kuna watu wanachekesha sana kuliko hata mimi. Kwa lazima unafanya vitu vingi, mara unapigana, tunakuzungumza kwenye kupigana. Mara unaimba, mara unafanya hivi. Yani this is entertainment. Wakati mwingine tunafanya vitu ambavyo huenda tunakosea au tunakosea jamii au wakati mwingine pia tunamkosea Mwenyezi Mungu. Lakini tunafanya hivyo sio kwa kupenda, tunafanya hivyo kwa sababu sanaa tu iende, maisha mengine yaendelee. Na ipo kwenye entertainment. Kwa hiyo ni entertainment. Kwa hiyo chochote atakachokisema Harmonize inawezekana kina ukweli. Pita mdogo wangu, pita pita. Inawezekana kina ukweli au hakina ukweli, lakini that is entertainment brother. Kwa sababu chochote ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii sio cha kukiamini sana kwa asilimia 100. Unaweza ukapost kwenye mitandao ya kijamii na raha na furaha, kumbe I have a lot of stress. Umeona bwana? Mitandao ya kijamii asilimia 90 we are not living in real life, na tuishi maisha halisi.
Bongo Trendy TV.